Nikaitende kazi yako shambani mwako. Umeniita Bwana mtumishi wako, nikaitende kazi yako shambani mwako. Nami Bwana nimeitika, unibariki Bwana, uniongoze, nitume mimi Bwana. Nami Bwana nimeitika, unibariki Bwana, uniongoze.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Wapendwa wa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Mungu ni mwema. Hakika Mungu ni mwema, tumshukuru kwa makofi na vigelegele. Basi wapendwa, karibuni sana katika adhimisho la sadaka takatifu katika parokia yetu ya Wasa au parokia Mtakatifu Francisco Xavier Wasa, ambapo tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya mito katika parokia yetu, na leo kwa namna ya pekee tunamshukuru Mungu kwa zawadi.
Ya wito wa Padre Yohanes Mfilinge ambaye amepata daraja takatifu ya upadre mwaka huu tarehe 24 mwezi wa kwanza huko Jimbo Kuu la Dar es Salaam katika parokia ya Bongo. Tupe Mungu sifa kwa makofi na vigelegele. Pamoja naye tunao watawa wetu ambao mwaka huu wamefunga nadhiri za kwanza. Tunaye Sister Agnes Mgao ambaye amefunga nadhiri za kwanza katika shirika la Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Tosamaganga, Jimbo la Iringa tarehe 21 mwezi wa kwanza. Naomba Sister Agnes punge mkono, watu watambue uwepo wako. Mshangilie sister wetu. Lakini pia hapa leo hayupo kutokana na sababu maalum, lakini basi tuko naye kiroho Sister Flora Mavika ambaye naye alifunga nadhiri za kwanza katika shirika la masista wa Betheli au SAPS, wale ambao wao wanashughulika hasa na kuabudu sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo basi yeye alifunga nadhiri za kwanza huko Kenya, Nairobi, na leo hayupo hapa, lakini tuko naye kiroho na tunashukuru Mungu kwa zawadi ya Sister Flora. Makofi na vigelegele kwake. Basi ndugu wapendwa, sote tumefika hapa kwa ajili ya hao watatu: Padre Yohanes Mfilinge kwa zawadi ya daraja takatifu ya upadre, Sister Flora Mavika kwa nadhiri za utawa na Sister Agnes Mgao kwa nadhiri za utawa. Basi karibuni nyote, tumwambie Mungu asante kwa mema makuu aliyotutendea ndani ya parokia yetu na ndani ya jimbo la Iringa kwa zawadi ya utawa na kwa zawadi ya ukuaji wa Padre Yohanes Mfilinge. Basi nikualike Padre Yohanes Mfilinge mwenyewe utuongoze katika maadhimisho haya, lakini pia na nyimbo tunaye Padre Jordan Kihaga, paroko wa vyuo vikuu vya jimbo la Iringa, ambaye ndiye atakayefundisha neno leo. Baba, naomba kupe mkono atambue uwepo wako. Basi niwaalike nyote kwa ajili ya adhimisho hilo, na sasa niombe Padre Yohanes utuongoze kwa maadhimisho haya.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tuweze kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi.
Ee Bwana, kwa damu ya mwanao Yesu, mwana-kondoo aliyechinjwa msalabani, umetukomboa, kututakasa na kutufanya kuwa taifa makasisi. Uwafanye watu wote wapokee zawadi hii ya upendo wako, wausherehekee upendo huo katika shangwe ya Roho, na watulize kiu yao katika kikombe cha Ekaristi, alama ya agano na baraka yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Kutoka. Musa akaenda akawaambia watu maneno yote ya Bwana na hukumu zake zote. Watu wote wakajibu kwa sauti moja, wakasema, maneno yote aliyonena Bwana tutayatenda. Basi Musa akayaandika maneno yote ya Bwana. Akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima na nguzo 12 kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli. Akapeleka vijana na wana wa Israeli waliotoa sadaka za kuteketezwa, wakamchinjia Bwana sadaka za amani na za ng'ombe. Musa akatwaa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli, na nusu ya ile damu akainyunyizia juu ya madhabahu. Kisha akakitwaa kitabu cha Agano akakisoma masikioni mwa watu. Wakasema, hayo yote aliyoyanena Bwana tutayatenda, nasi tutatii. Musa akaitwaa ile damu akawanyunyizia watu, akasema, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno hayo yote. Hilo ndilo neno la Mungu.
La waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Katika Kristo Yesu ninyi mlikuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kibambaza cha kati kilichotutenga, naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Akaja akahubiri amani kwetu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao wale waliokuwa karibu. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho moja. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Hata saa ilipofika, aliketi chakulani yeye na wale mitume pamoja naye. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu.
Kwa maana nawaambia ya kwamba sili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, Twaeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi. Maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, Huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Neno la Bwana.
Mimi nilikuwa sijaona vizuri hawa ambao tunafanya misa ya shukrani. Naomba kwenye mahubiri haya nilikuwa najifunza kidogo tu awali. Basi baba, kuja hapa kidogo. Baba Yohanes Mfilinge na Sister Agnes. Kidogo kanisa. Nyera mbawe. Nikiwa naongea Kihehe hapa mwe makini kwa sababu Wasa ukielekea hivi mpaka Tosa, Kalenga, Ihole huko ndio kiini kabisa cha watu ambao ndo Wahehe wagadaga, si ndio? Na mimi niko humo humo. Kwa hiyo hawa ndio waliotuleta hapa ili tuweze kumshukuru Mungu. Sasa mimi mahubiri yangu tukiwa hapo hapo nitawarudisha dakika ngapi zijazo. Tunaongea kuhusu habari ya wito. Jamani, kuna miito mingapi? Kuna miito mingapi? Yes. Vizuri kabisa. Ndugu zangu, nilikuwa nafanya semina kuhusu miito ingemelo. Kwa kiasi sio jamani? Kama mmoja ni ukemelo. Nikawa nawauliza, jamani, kuna aina kuu ngapi za miito? Wakasema kuna miito minne. Nikasema sijawahi kusikia, naomba basi niambie ni miito gani na miito gani. Wakasema wa kwanza ni wito wa ndoa unaozaa na miito mingine, wa pili utawa, na tatu upadre. Nikasema mimi nilikuwa najua miito hiyo. Sasa huo wito wa nne unaitwa wito gani? Unajua walinijibu walikuwa vijana, eh? Wito wa nne, baba padri, ni wito wa kuishi hivi hivi. Nikauliza wa kuishi hivi hivi maana yake nini? Akasema sio kuolewa, kuoa, sio utawa wala upadre. Jamani, kweli ndio hivyo? Wito wa kuishi hivi hivi haupo. Ukisema kuna wito wa kuishi hivi hivi, huo sio wito, ila ni harakati za kutotimiza wajibu wa kuitika wito. Wapendwa wanawasa wote na wageni, miito ambayo ni mikuu kabisa ni ndoa, utawa na upadre. Ikitokea kuna mwenzetu mmoja anataka kuishi wito wa hivi hivi, yaani kama kuoa akaoe, Tumshukuru Mungu na tuwashangilie tena ndugu zetu hao wanaomshukuru Mungu pamoja nasi leo. Naomba mkachukue nafasi zenu. Asante sana, tuwapongeze tena. Basi ndugu zangu, tumekusanyika kumshukuru Mungu, kumwadhimisha yeye aliye mkuu, mwezeshaji wa yote. Masista hawa pamoja na padri huyu wamerudi nyumbani ili waweze kusema asante Mungu pamoja na sisi ndugu zao kwa kujaliwa wito huo wa utawa na upadri. Ndio wako hapa basi kuduumba na wewe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yao, haikuwa rahisi kwa kweli. Na nikimuuliza Sister Agnes na sister mwenzake ambaye hayupo, hata Padri Mfilinge hapa, kwamba mlianza wangapi, sidhani kama walioingia wote wametoboa. Wengine wameishia njiani, si ndio? Wengine kwa kushindwa kwa sababu ya sababu mbalimbali. Wengine walirudi nyuma kwa sababu waligundua wito huo haukuwa wa kwao, wakashika njia zingine, wakaendelea kwenye mito mingine. Kwa hiyo wamekuja nasi hapa kuweza kumshukuru Mungu. Neno hilo tuliloumba kusema asante ni neno dogo, lakini la kiimani, ni la kusema kwa Mungu kwamba yeye ndiye anayewezesha yote. Sisi tulivyo, miito yetu na yote ambayo watu tunayafanya yametoka, yamewezeshwa na Mungu mwenyewe. Ni tendo la kiimani, ni tendo pia la kibinadamu na la kiungwana. Kwa hiyo kama miito mikuu ni mitatu, ndoa, utawa, upadre, kuna kitu kinachoitwa sasa wito wa miito. Wito huo ni wa utakatifu. Watu tunafunga ndoa, tunakuwa mapadri, tunakuwa watawa kwa sababu tunataka kumtumikia Mungu vizuri hapa duniani ili tukamuone mbinguni, yaani tuweze kuwa watakatifu. Kwa hiyo tuombeane nayo, tunapowaombea wenzetu hawa wanapomshukuru Mungu, wadumu katika miito yao, tuombeane wote, tudumu katika miito yetu, tukafike siku moja mbinguni. Na ninyi watoto na vijana mliopo, mnapoona waliofunga ndoa, mnapoona mapadri na watawa, na wewe endelea kumwomba Mungu ili akusaidie uitike wito wako. Na ili kuitika wito huo, inabidi tuendelee kujitunza kimwili, tuendelee kujitahidi kupalilia na imani yetu, kwa sababu sisi hatutamuitikia Mungu endapo hatumjui. Kupitia imani ndipo tutamjua Mungu wetu. Baada ya maneno hayo, tukiwa katika hali hii, mazingira haya ya kumshukuru Mungu na kujiombea wenyewe na kuwaombea ndugu zetu hawa watoto wetu, tuone neno la Mungu sasa linatuambia nini. Tujikite zaidi kwenye upadri, lakini basi humo hata wito wa utawa utaingia. Ndugu zangu, tukumbushane, padri ni nani? Padri ni nani? Waraka kwa Waebrania sura ya 5 aya ya kwanza na kuendelea pale tunapata jibu juu ya padri ni nani. Tunaambia padri ni mtu aliyeitwa na Mungu kati ya watu kwa ajili ya watu katika mambo ya muhusuyo Mungu. Padri ni mtu aliyeitwa na Mungu, hajajiita mwenyewe. Kati ya watu, sio ametoka mbinguni, hao akina Sister Agnes, hao akina Padri Yohanes walikuwa humu watoto wetu. Zamani nikiwaona mapadri nini na watawa wanavyomeremeta, nasema yani hao hivi wametokea dirisha gani kutokea mbinguni huko? Dirisha gani wamepita?
Kumbe ni wanetu na Mungu ndiye anayewastahilisha kwa ajili ya kazi hizo za kuweza kufanya kusaidia wokovu wa watu. Kwa hiyo padri hata mtawa hivi anakuwa amechaguliwa na Mungu, hajajiita mwenyewe kati ya watu, binadamu wenzetu, kwa ajili ya watu, huduma ya watu katika mambo yanayomhusu nani? Mungu. Ninyi wazazi, ninyi ndugu, itakuwa ni vibaya sana mkija kwa mapadri na kwa watawa kuomba fedha, kuomba sijui vitu gani. Mje muombe waombee. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja, anasema nitakuwa naweka na Kilatini humo, jamani, ni lugha ya kanisa. Anasema padri na mtawa ni watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa conversatio coeli. Conversatio coeli maana yake wanaofanya mazungumzano ya kimbingu. Mazungumzano ya kimbingu kwamba kwa njia ya sala wao wanaongea na Mungu na wanawaombea watu. Padri, mtawa, sisi ndugu, tuwaombe watuombe. Na tuwakumbushe, sio kwamba eti tuwaombe watuombee kwa sababu nini, tuwakumbushe ili wasije kusahau, kwa sababu ndio kazi zao mahususi. Ni watu wanaofanya mazungumzo ya kimbingu wakiwa hapa hapa duniani. Kwa hiyo padri sasa ana kazi hizo za kusali, mtawa ana kazi hizo za kusali na kujitoa kwa ajili ya watu. Sasa padri, tunakumbushana Baba Yohanes, namkumbusha humo ndani hata sisi aliyepo, lakini namwambia na wenzake, na sisi watawa tuliopo na mapadri tuliopo, tukumbushane sisi kazi zetu, na hasa kama padri kuna kazi kuu tatu. Kazi ya kwanza ya padri, anaingia na mtawa humo humo, ni kazi ya kuwa mwalimu wa neno la Mungu. Tuna hiyo kitu kinaitwa kwa Kilatini munus docendi. Munus docendi ina maana ya the power of teaching. Tuna uwezo huo na tumepewa karama hiyo ya kuweza kufanya nini? Kufundisha neno la Mungu. Humo humo wanaingia na makatekista na wengine, lakini mahususi kabisa padri na mtawa ana kazi hiyo ya kutangaza neno la Mungu, kuwafundisha watu imani. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Kutoka, tumekutana na Musa, ambaye Musa hapo mazingira ni Mungu anafanya agano na watu. Anapofanya agano na watu, ana viongozi. Mojawapo ni huyu kiongozi wa kiroho na wa kiserikali, anaitwa nani? Musa. Tumeambiwa Musa ametumwa na Mwenyezi Mungu akawaambie watu maneno ya Bwana, na asiwaambie maneno mawili au matatu tu, yote. Anawahubiria hiyo Injili, alafu baadaye jambo jema kabisa, watu wakasema hayo yote uliyotuambia sisi tutayafanya. Umeona utii kwa neno la Mungu kwa watu. Neno hilo, maneno hayo uliyotuambia tutayafanya. Ni baada ya kukitoa kitabu cha agano na kuwahubiria hiyo Injili, halafu wao basi wanakuwa wamelisikia lile neno la Mungu liliwagusa, wanasema tutayafanya. Ndugu zangu, Padre Yohanes Mfilinge Mwamfi na Sister Agnes, nimeongea na ya Bururi, ninyi ni watangazaji Injili, ni wahudumu mahususi wa neno la Mungu. Tuendelee kujifunza kuongea vizuri. Tuendelee kujifunza kuongea vizuri. Maana yake nini? Bomba la maji likiwa chafu, likibeba maji masafi, maji hayo yatakuwa Sijajua huwa mnaongeaje, maijibukisa eti mibalonga hofyo, kwa mnaongea vibaya hapana. Tuendelee kujifunza siku kwa siku kuongea vizuri. Tuache lugha za matusi, lugha za kejeli, lugha ambazo tunapobeba neno la Mungu watu wanaweza kusema mbona baba la. Kati ya mababa wa kanisa, mapadri mtakumbuka, kuna mababa wawili, mmoja anaitwa Chrysostom. Ni maneno mawili ya Kigiriki au Kiyunani. Chrysostom maana yake mtu mwenye mdomo wa dhahabu. Kwa sababu Chrysostom baba wa kanisa alikuwa anahubiri vizuri, maneno yale yalikuwa yanawagusa watu, akasema huyu ni mdomo wa dhahabu. Mwingine anaitwa Chrysologus. Chrysologus ina maana ya neno la dhahabu. Umeona? Midomo ya dhahabu, maneno ya dhahabu, kwa sababu wabeba lukabukulonga balongi. Kwa hiyo kama wahudumu wa neno la Mungu, tuendelee kujifunza kutumia lugha nzuri kwa watu, na hivi ili neno la Mungu tunapolipeleka kwao lisipate nini? Kikwazo. Na Baba Yohanes, tukukufunda neno kweli baba, lakini tunakukumbusha tu, unapoandaa mahubiri andaa vizuri. Mimi sijajua nitahubiri vizuri leo au nini, nishikilie Mungu nibebe. Yaani lazima uhubiri vizuri. Andaa, usiende kuuliza sakristia muda wa misa, eti injili inasemaje? Andaa tangu Jumatatu au Jumapili jioni, baada ya kumaliza mahubiri yale, andaa Jumapili ijayo, ndio hivyo. Andaa vizuri. Wewe kuwauliza watu, jamani, hivi kwa nini huwa mnaenda kanisani? Watu kadhaa walinijibu majibu mawili ya kunitisha kama padre na ya kuwatisha wanakwaya. Mpulike. Walisema wale watu sio walikuwa pamoja, niliuliza kila mmoja kwa namna yake na mazingira tofauti. Wote walisema huwa tunaenda kusikiliza homilia ya padre, mahubiri. Sasa kama hujaandaa vizuri inakuwaje? Watakufuatilia, si ndio? Ili wajue shida ni nini, watafuatilia. Na sisi wanakwaya wakasema sasa wengine wanaenda kusikiliza mahubiri ya padre na kusikiliza wanakwaya wanapoimba vizuri. Umeona? Na hiyo mlibao mwite nini? Mwifundwa nini? Lakini basi tunawafunda, lakini tunakumbusha tu. Nikasema oh, kumbe niandae vizuri mahubiri, lakini pia wanakwaya waandae vizuri nyimbo za kumtukuza Mungu. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini hata Sister Agnes pamoja na watawa wengine kuna katekesi mbalimbali tutazifanya. Ili neno ambalo alibeba Musa kutoka mlimani akawaletea wale watu wanaofanya agano na Mungu, baadaye likawa tamu, likawagusa, wakasema yote uliyotuambia tutafanya nini? Tutatenda. Ni kwa sababu Musa alongige ing'amufu, alongige ing'ani isibabate, alikuwa anaongea maneno mazuri na matamu, maneno. Kwa hiyo tujitahidi hivyo kuandaa homilia, katekesi mbalimbali tuziandae kadiri tulivyojaliwa na Mungu, tukaweze kufanya vizuri ili watu wamrudie Mungu. Na sisi waamini wote tumulekage huko marafu. Jamani, hiki kuna huko marafu na udibafu. Udibafu kwa Kihehe ina maana kwenye Kiswahili sasa, ina maana mtu ambaye ni kiziwi, huyo hatuwezi kufanya kulaumu. Mudibafu ni kiziwi, hana uwezo wa kusikia. Ila mko marafu ni mtu anayesikia lakini hataki kusikia. Kwa hiyo tumulekage huko marafu, tuwe wasikivu. Mapadri na watawa na makatekista wahubiri mbalimbali wanapotuletea neno la Mungu, mwishoni Tutafika wapi? Mbinguni. Hiyo ndio munus docenti, ningeweza kusema hivyo kwa kifupi. Padri pia ana kazi nyingine kubwa ya pili, inaitwa kwa Kilatini munus sanctificandi. Munus sanctificandi ina maana ya uwezo, kazi ya kutakatifuza. Kazi ya kutakatifuza kwa njia ya sala, kuwaombea watu narudi kule, lakini pia kwa njia ya kuadhimisha nini? Sakramenti. Wipinyaje muno Baba Yohane Mfilinge mwanetu Munyawasa, lazima ufanye hivyo, ukawabariki watu, unawabariki. Sasa tukirudi kule kwenye kuongea vizuri, benedizione ni neno la Kilatini, ni maneno mawili na maana ya bene dire, kusema vizuri, kuongea vizuri. Sisi tunapowaambia wenzetu maneno mazuri tunawabariki, tunawabariki. Lakini pia tunapowaombea, ndio kazi zetu hizo nimesema hapo mwanzo, tunabariki dunia, tunatakatifuza hasa hata kwa sala zile ya sala ile ya kanisa. Tunatakiwa kusali sana, na kwa njia ya sala zetu tuweze kuwabariki watu. Kwa njia ya sakramenti ya Ekaristi, Baba amesikia hapa somo la kwanza na somo la Injili hapa kule kwenye kitabu cha Kutoka kuna kifano cha kuweka nini Ekaristi. Hii habari ya hizi damu, habari ya kujenga madhabahu, na baadaye Yesu mwenyewe akasema huu ndio mwili wangu, hiki damu hii ni divai ni damu yangu, lakini pia mkate ni mwili wangu. Ni Ekaristi. Adhimisha vizuri Ekaristi. Tulikuwa sehemu fulani hivi, kuna padre alikuwa anakimbiza misa. Amemaliza. Kuna Mtaliano mmoja akasema, padri huyu ameongoza misa hii, inatokea wakati fulani tunakimbiza ili twende sijui na kwingine wapi, baadaye tuwe na misa chache, ndugu yangu, tuzifanye vizuri. Sema huyu amekimbiza misa, tumeimaliza haraka. Alipoanza mageuzi pale, Yesu alimwambia Yesu, tulikuwa kwenye barabara ya lami, sasa tunaingia barabara ya vumbi yenye makorongo. Jishikilie vinginevyo Yesu utaanguka mwenyewe. Kamaliza misa 5 6 kwa siku kweli? Hizo ni misa au vitakataka? Misa 6 kwa siku, eti makatekista inawezekana? 6 hata 5. Sasa unaungamisha saa ngapi? Unakaa saa ngapi na waamini? Kwenye misa kuna maadhimisho ya neno la Mungu na Ekaristi. Jitahidi, sisemi upunguze sana misa, lakini fanya misa zile ambazo zinakufanya usikamame. Uongoze vizuri misa, watu waonje unono manono ya misa takatifu. Ndanimo kuna hii Ekaristi. Huu ndio mwili wangu, umenyosha, umeshusha. Hii ndio damu yangu, umenyanyua kikombe, umeshusha mara moja. Hawaonji matamu hawa. Halafu waamini wale, kwa bahati mbaya, mna namna za kutuonja sisi mapadri tunapoadhimisha misa. Uongo kweli? Saa naima tusali leo, tumesali kweli kweli, lakini jamani, tuseme tu tumesali hata kila padri anaposalisha, lakini tunatakiwa mapadri kutulia. Wewe unatulia ndugu yangu, kusudi uadhimishe vizuri misa, watu hawa wapate wokovu, waonje unono wa misa takatifu, neno la Mungu na Ekaristi. Ekaristi hii ambayo ni sakramenti ya imani. Yesu katika maumbo ya mkate na divai anashuka, anakaa kati yetu. Ni sakramenti ya imani, anajitoa. Ni sakramenti ya matumaini, aulaye mwili wangu ataishi. Ni sakramenti ya sifa.
Eukaristia ina maana ya kutoa shukrani. Kwa hiyo adhimisha vizuri kwa madaha ya kimungu kwamba hapo watu waseme tusante Mungu. Lakini katika Ekaristi hapo tunaingia sisi sote, hata watawa, hata watu wa ndoa, pale tunapotoa maisha yetu. Tunapotoa nini? Maisha yetu. Mwanzilishi wa shirika la Damu Azizi ya Yesu, ambao ni shirika la wenzetu, mtoto wetu Yohanes, Mtakatifu Gaspari del Bufalo. Bufalo kwa Kiitaliano ina maana ya nyati, maana yake ni mtu aliye na nguvu. Huyu Mtakatifu Gaspari del Bufalo aliwaasa watawa wenzake kwamba nendeni mkajifunze mahangaiko ya watu, halafu mbebe pamoja nao mizigo yao. Narudia sentensi hiyo, nafikiri mmeona kwenye sogelia, sio jamani? Nendeni mkajifunze nini? Mahangaiko ya watu, pamoja nao mkabebe mizigo yao. Bebeni mizigo yao. Ina maana ya kujitoa. Hapo unatakatifuza ulimwengu kwa kutoa maisha yako kwa Mungu na kwa watu. Mapadri na watawa hapo hawezi kukwepa. Kwenye ndoa na kwenye kazi zingine sadaka zipo, lakini zaidi sana padri na mtawa. Sisi tusipojitoa haiwezekani kuokoa dunia hii. Ubinafsi wa mapadri, ubinafsi wa watawa uliangamiza dunia. Ni lazima tuendelee kujitoa, na ndio maana alicho nacho padri, alicho nacho mtawa sio cha kwake peke yake. Kuna nadhiri ya ufukara pale, na hii haijalishi wewe padri wa jimbo au mtawa. Siku hizi tunawapa viapo hata sisi wa jimbo wameona tusisahau. Sisi si mali yetu sisi wenyewe, mali zile nilizonazo na tutakazopata zitakuwa za kanisa. Tunatakatifuza ulimwengu kwa kutoa maisha yetu kabisa. Kwa hiyo tujitoe kabisa kwa mali zetu tunazozipata huko, ziwe za kanisa. Kwa karama, vipawa vyetu, akili zetu na nini, vyote tuviweke hapo, ikawe sadaka, ikawe sadaka, tujitoe katika kubariki, kutakasa. Ipo hata sakramenti ya kitubio. Baba uungamisage abantu banasambi sinoona tulibasambi wewe jamani, sio visambi, tubasambi, tuna dhambi nyingi, tuwakosefu. Naomba tusimame tumshangilie Mungu na wao wenzetu pia tunapozidi kuwaombea tunafanya maombi yao. Wanakwaya mjiunge na sala.
Tuketi jamani, tuje kwao. Mungu awabariki sana.
Tupate kutembea pamoja naye katika uzima mpya. Kwa hiyo katika mfungo wa Kwaresma tuliweka tena ahadi zetu za ubatizo tulizozifanya zamani tulipomkataa shetani na mambo yake, tukaahidi kumtumikia Mungu katika kanisa takatifu Katoliki. Basi mwamkataa shetani na matendo yake yote na fahari zake zote. Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia. Mwasadiki kwa Yesu Kristo, mwanaye pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa na kuzikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba. Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Naye Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, alitupatia uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu, akatujalia maondoleo ya dhambi. Yeye mwenyewe atulinde kwa neema yake katika Kristo Yesu Bwana wetu, tupate uzima wa milele. Ndugu zangu, Bwana amesema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi. Tuombe.
Ee Mungu Baba
Waite vijana wanaofaa kwa utumishi wako mtakatifu wawe wachungaji na waombezi wetu wa kesho. Kwa Kristo Bwana wetu.
Ee Bwana Mtakatifu, vipaji tunavyokutolea, mkate chakula chetu na divai kinywaji chetu, tukishatakaswa kwa nguvu ya Roho wako, tuwe alama ya agano lako jipya na tugeuze tuwe mashahidi wa upatanisho na amani. Tunaomba.